BBS Mall katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi wamewasilisha malalamishi rasmi kwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC wakitaka hatua zichukuliwe dhidi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hatua hiyo inafuatia matamshi aliyoyatoa Jumapili katika ibada ya kanisa Githunguri, kaunti ya Kiambu, ambayo wamiliki hao wanasema yalihusisha biashara yao isivyo haki na sakata ya ulaghai iliyoripotiwa Minnesota nchini Marekani.
Katika malalamishi yao kwa NCIC, wamiliki wa BBS Mall wanasema matamshi ya Gachagua yaliyodai kuwa fedha zilizopatikana kupitia ulaghai huko Minnesota ziliwekezwa Eastleigh na kutumika kujenga jengo hilo la biashara yameathiri pakubwa hadhi yao ya kibiashara. Wamiliki wanasema BBS Mall ni biashara halali yenye kampuni na taasisi mbalimbali na kwamba sifa yake ya uadilifu ni msingi wa imani ya wapangaji, mabenki, kampuni za bima, wafanyakazi, wadhibiti na washirika wengine wa kibiashara. Aidha, wamiliki hao wanadai kuwa matamshi hayo yalitolewa kwa marejeleo ya kikabila mara kwa mara, jambo ambalo wanasema limewaharibia sifa kwa kuwahusisha na uhalifu. Sasa wanaitaka NCIC ichukue hatua za haraka dhidi ya kile wanachokitaja kama madai ya kashfa yanayoharibu heshima yao. Wabunge kutoka jamii ya Kisomali wamemkosoa vikali Gachagua, wakimtuhumu kwa kutoa matamshi yasiyo ya uwajibikaji ambayo yanahatarisha sifa ya biashara zinazomilikiwa na Wasomali katika eneo la Eastleigh, kitovu muhimu cha biashara jijini Nairobi.
We condemn in the strongest terms the reckless and unacceptable statements by former Deputy President Rigathi Gachagua, which has taken Somaliphobia into a new alarming level.
We, the Somali community, is operating legal businesses in this country. Hardworking entrepreneurs who are setting up in creative ways all kinds of enterprises, obeying the law, paying their taxes.
Wabunge hao wameonya kuwa kauli kama hizo zinaweza kuchochea ubaguzi wa kikabila na kudhoofisha imani ya wawekezaji katika eneo hilo.
It predates the Minneapolis fraud cases, a highly politicized, weaponized situation which involves many other members of other nationalities, colors, and communities, but has become a cause célèbre to frame and scapegoat the Somali community in the US and beyond.
Kwa upande wake, Rigathi Gachagua amesema hana tatizo lolote na jamii ya Kisomali, akisisitiza kuwa matamshi yake hayakulenga kubagua kundi lolote.
Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini?